Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo kwa sasa imekuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone kurudishwa katika klabu ya soka ya Simba, ambapo stori zimekuwa ni nyingi huku na kule, watu wengi wakienda mbali zaidi na kudai kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kufanya mazungumzo na winga mshambuliaji huyu raia wa Msumbiji ambaye kwa upande mwingine anakipiga katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Na taarifa nyingine zinasema kwamba mchezaji huyu amevunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly, huenda akajiunga na klabu ya soka ya Simba. Sasa kupitia mchezaji yeye Miquissone ameweza kufunguka mazito kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na yeye kuhusishwa kurudi ndani ya klabu ya soka ya Simba kuhusiana na msakata lake la kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly. Kumbuka mchezaji Miquissone ni mchezaji ambaye amepita Simba katika msimu wa mwaka 2021 2020, ambapo msimu huu aliweza kufanya mambo makubwa akiwa na jezi ya Simba, ndiyo ikampelekea kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly. Al Ahly ni miongoni mwa klabu nambari moja kwa ubora barani Afrika, na Al Ahly ni klabu kubwa barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo klabu hii inashiriki michuano mikubwa na kuweza kufanya vizuri. Tunasema kwamba ukichezea katika klabu ya soka ya Al Ahly ukiwa ni mchezaji wa Kiafrika, basi utakuwa umefika katika level ya hali ya juu katika ngazi ya mpira barani Afrika. Kwa hiyo Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kupata bahati ya kuitumikia klabu hii ya soka ya Al Ahly. Sasa Miquissone mara baada ya kuhusishwa kurejea ndani ya klabu ya soka ya Simba, yeye mwenyewe ameweza kufunguka maneno mazito na mchambuzi wa soka nguli barani Afrika kutokea Ghana. Hapa tukienda kumwongelea Mick Junior, ambapo Mick Junior kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka maneno mazito ambayo aliweza kufanya mawasiliano na mchezaji huyu Luis Jose Miquissone kuhusiana na swala lake la kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe Miquissone ni miongoni mwa majina ya wachezaji ambao wanatajwa kukamilisha usajili ama kufanya mazungumzo na wekundu wa Msimbazi. Sasa tunanukuu maneno ya Kiingereza ambayo ameweza kuandikwa na mchambuzi nguli wa soka barani Afrika Mick Junior, alafu tutakuja kukutafsiria kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Hapa Mick Junior ameweza kuandika hivi: "Last night I had a conversation with Luis Miquissone and he clarified some few things." Akaendelea kusema hivi: "I speak to people from Simba all the time because it is my former club. I have a lot of respect for them and I love the club." Huyu ni Miquissone alikuwa akiongea na Mick. Akaendelea kusema hivi, he went further: "My contact with Al Ahly ran through till 2025, but we will see what happens. Luis, he current in Mozambique since his loan deal was cut short by Abha Club. He will return to Al Ahly when the season end in Egypt. Simba appreciates Luis but no offer has been sent to Al Ahly." Hapa haya ni maneno ya Kiingereza ambayo Mick Junior ameweza kuandika, ambapo kwa lugha ya Kiswahili anasema hivi: jana usiku nilifanya mazungumzo na Luis Miquissone na alifafanua mambo machache. Akaenda sasa kile ambacho amekisema Miquissone. Miquissone aliulizwa swali, je, anazungumza na watu wa Simba na je, vipi yeye kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Miquissone akajibu hivi: nazungumza na watu wa Simba kila wakati kwa sababu ni klabu yangu ya zamani, ninawaheshimu sana na ninaipenda klabu ya soka ya Simba. Alienda zaidi Miquissone na kusema hivi: mkataba wangu na Al Ahly unamalizika hadi 2025, lakini tutaona kitakachotokea. Luiz kwa sasa yuko Msumbiji tangu mkataba wake wa mkopo ulipokatizwa na klabu ya Abha. Atarejea Al Ahly msimu utakapomalizika nchini Misri. Simba inamthamini Luiz, lakini hakuna ofa yoyote iliyotumwa kwa Al Ahly kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hiko ndicho ambacho kimeweza kujiri kwa sasa. Simba bado hawajapeleka ofa yoyote kwa klabu ya soka ya Al Ahly, na ikumbukwe mchezaji huyu sababu Za kuondoka Aba ni kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu hakuthaminiwa na klabu ya soka ya Al Ahly. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu huenda akavunja mkataba na klabu hii. Kama akivunja mkataba, basi Simba watakwenda kumsajili, lakini asipovunja, basi Simba kwa upande mwingine hawatomsajili kwa sababu Simba tunaona kwa upande mwingine mkataba wa MIQUISSONE ni mkubwa sana, wako tayari kutoa fedha nyingi ili kuweza kumsajili MIQUISSONE. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri kwa sasa. MIQUISSONE atarejea Al Ahly, na kama mambo yakienda sawa, basi MIQUISSONE mwenyewe aliweza kusema kwamba miongoni mwa klabu ambayo anaiheshimu na kuithamini ni Simba Sports Club. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu akarejea Simba.